Ninamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuwasaidia watu mbalimbali walio na mateso, walio na shida, walio na mapepo yanazidi kuachia. Jana nimekuwa na mgonjwa hapa, alikuwa anatisha mno zaidi. Mama amuka. Kuna mwanamke nilikuwa naomba naye hapa jana. Njoo mbele. Tupige makofi kwa ajili yake. Piga makofi makubwa. Akarimala, akarimala, Yesu akarimala, kayajila msalaba. Imba, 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 hey! Akarimala, akarimala, Yesu akarimala, kayajila msalaba. Akarimala, akarimala, Yesu akarimala, kayajila msalaba. Akarimala, kayajila msalaba. Haya, inatosha, inatosha, inatosha. Amina kubwa. Mungu amefanya muujiza mkubwa usio kawaida juu ya huyu mwanamke. Nimemwona jana akiwa hawezi kutembea na akiwa hawezi kujinyanyua kujiweka kwenye pikipiki. Bwana apewe sifa. Lakini alipofika mara hapa amelala. Alipolala na mimi nilianza kuzubaazubaa kidogo, nikakaa nikatulia. Lakini mume wake moyoni akawa anasema, mchungaji, umechelewa kumuombea huyu mtu atakufa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapo tukaingia katika kwenye kipindi cha maombi, tukaanza kuomba. Tatizo lake lilikuwa ni mgongo, ulikuwa umekatika. Wakati tunaomba katika kwenye mgongo wake walikuwa wamemwekea kitu kinachoitwa ilizi. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Alikuwa hawezi kusimama hivi, hebu ruka kidogo. Alikuwa hawezi kabisa. Nisikilize. Katika ndani ya ilizi palikuwemo na dawa mara mbili. Walikuwa wameweka mfupa wa maiti aliyekufa na aliyekwisha zikwa. Wale wachawi walienda wakamfufua yule maiti, wakamtoa kwenye kaburi, wakaondoa mfupa, kamfupa kidogo, wakatengeneza irizi na wakachukua ubongo wa mtu ambaye ni marehemu alikwisha kufa, wakachanganya, wakamwekea kwenye irizi, wakaweka kwenye mgongo, ukakatika. Upo mziki huo unaweza ukauchezaje? Nomanya mwanadamu na yirato charige choka kila mara yako te utanijua mimi ni Pastor Frolian. Piga Yesu makofi. Bado watu wanaendelea kufunguliwa na kuponywa. Shetani yuko kazini na Yesu yuko kazini. Na Yesu yuko kazini. Na Yesu yuko kazini. Sema haleluya. Nataka niongee, shetani yuko kazini na Yesu yuko kazini. Yesu anafanya ya kwake, shetani anafanya ya kwake. Yesu yuko hai. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamfungua ndani ya dakika 10, sio siku 2. Mungu akamfungua ndani ya dakika 10. Mume wake alishangaa, akaangalia, akaingia pembeni, akamuuliza, mke wangu uko vizuri kweli? Sasa mwanamke akamjibu akasema, tobre na kaituko kaijasi. Jamani, si ndio ilivyo? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nakuamini, nikasema kwa nini Mungu anafanya miujiza? Anafanya miujiza ili wanadamu wapate kuamini. Niliongea kitabu cha muujiza wa Kana Galilaya alipobadilisha maji kuwa divai, nikaongelea muujiza wa Lazaro alivyokuwa amezikwa siku 4 kabrini. Ndiyo miujiza iliyotikisa dunia. Muujiza uliotikisa dunia ulikuwa ni muujiza wa Lazaro siku 4 kabrini.
Kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo wakaliondoa lile jiwe kutoka penye kaburi. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Baba, ninakushukuru kwa kuwa wanisikia. Ninajua ya kuwa wewe hunisikia siku zote, lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma.
Baada ya kusema haya, Yesu akapaza sauti yake akaita,
Lazaro, njoo huku.
Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imevingirishiwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia,
Mfungueni, mwacheni aende zake.
Hivyo Wayahudi wengi waliokuwa wamekuja kumfariji Maria walipoona yale Yesu aliyoyatenda wakamwamini.
Na muujiza uliotikisa dunia ulikuwa ni muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai, alafu watu wote wakanywa mpaka kila mmoja akaondoka. Watanzania ambao wakuwepo wanasema eti Yesu alitengeneza pombe. No, sio pombe, ilikuwa ni divai kama soda, vinywaji vizuri. Pigia Yesu makofi.
Siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu wa kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara ya Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Pigia Yesu makofi. Na vinywaji vilikuwa vimejaa ndani mwake baraka. Kila mmoja aliyekunywapo katika ile divai alibarikiwa kwa wakati wake. Sema amina kubwa. Sasa nikamwambia Baba, Mungu amefanya muujiza ile upate kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawa wametengeneza kingine ilizi wakaliweka katika nyumba yake. Nataka sasa siku moja tunataka twende kushambulia hayo mailizi mengine yaliyobaki. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na wanaotesa maisha yake ndio wanaotesa makanisa ya leo. Kuna mtu mmoja mzalia wake ni kule wapi Nyeshozi, anafanya kazi karibia ukipita Kijungulo ukienda mbele cha mchuzi. Kuna mchungaji mmoja anaifanya kazi ya Mungu na ana nguvu ya Mungu, lakini amekataliwa. Lakini chanzo cha kukataliwa ni mashetani ambao wametoka kwa huyu na kumwendea yule mtu. Kwa hiyo Yesu muombe. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tunapokwenda kuwa vijijini tutangaze makuu ya Bwana. Tusitangaze habari ambazo zingine ambazo hazimpi Mungu heshima na utukufu. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo yeyote anayetabiri kwamba kanisa litaisha, nenda ukamwambie ajenge kanisa la kwake ijayo. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo bado ugonjwa unaendelea kufunguliwa. Mama, na wapi wewe? Unatoka wapi?
Nyakatundu.
Nyakatundu.
Ndio.
Ndio, unajisikiaje?
Kwa kweli Mungu ameniponya.
Amekuponya?
Ndio.
Alafu kesho ulete ujinga.
Hapana.
Hawa ndio wanaotupiga mawe kesho. Sema amina kubwa. Unamwekea mikono anafunguliwa, kesho ndiye anakwenda kupiga mawe. Usinipige mawe.
Hapana.
Si ndio? Kinipiga mawe jeshi la mbinguni litakushughulikia kisawasawa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tunampa heshima Mungu kwa sababu ya utukufu wake. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Johnson. Mungu amemfanyia mambo makubwa. Ametoa ushuhuda kidogo. Hajaumaliza kabisa, lakini ana ushuhuda mkubwa sana. Sema amina kubwa. Na hili tatizo ameishi nalo miaka mingi sana. Lakini alipokuwa amefikia, alikuwa amefikia katika hali ya kifo. Lakini Mungu amesimama na yeye. Sikuchoka kuwa ninaongea naye katika kwenye simu tukiomba kwa pamoja akiwa hospitalini. Moyoni nikasema ningekuwa na uwezo ningeruka nikafika mara pale. Lakini nimeomba naye mara nyingi sana akiwa pale hospitalini. Lakini Bwana ameonekana. Mungu hazeeki. Mungu ni Jehova. Mungu ni El Shaddai, Baba mwenye majina mengi yaliyejaa utukufu. Mungu aliyemsaidia huyu hata leo akusaidie na wewe. Mungu aliyemsaidia yule hata na wewe akusaidie wewe. Ameongea jambo akasema duniani kuna majaribu mengi sana. Kweli kuna majaribu. Na kila mmoja analo jaribu la kwake. Sema amina kubwa. Huyu ana jaribu la magonjwa, huyu ana jaribu la kila aina. Lakini Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mama, Mungu amekuponya na amekufungua. Siku ya jana amekuponya na amekufungua. Hakuna hirizi katika kwenye mgongo wako. Inama kidogo, inuka kidogo, inuka kidogo, inuka kidogo. Haya, Mungu akubariki. Na hata leo kuna jambo kubwa ambalo Mungu atakwenda kulitenda katika maisha yako. Sema amina kubwa. Nisikilize ulioko hapa, nataka niongee ujumbe unaosema malaika hawaji kukutumikia ikiwa bado uko na shetani. Amina kubwa. Malaika hawezi kuja kukutumikia bado ukiwa bado uko na nani? Na shetani. Malaika watakuja kukutumikia baada ya pale watakapoona shetani ametoka mbele ya uso wako. Pigia Yesu makofi. Ndipo malaika watatoka mbinguni kwa ajili ya kukutumikia. Kuna malaika wako ambao wameandaliwa kwa ajili yako, kila mmoja mmoja hapa aliyoko mara hapa, haijalishi ni wingi wa watu, mbinguni kuna jeshi la malaika. Biblia inasema ya kwamba hapa kila mmoja mmoja ameandaliwa jeshi lake la kumlinda, ameandaliwa jeshi lake la kumpigania, ameandaliwa jeshi lake la mbinguni la kuweza kumtumikia. Tunapomtumikia Bwana, kuna malaika na wenyewe wanatutumikia. Tunapomtumikia Jehova, kuna malaika wanatutumikia. Acha malaika wakutumikie, acha malaika wakutumikie, acha malaika wakutumikie. Na shetani aliye mbele yako akimbia kuachia, na shetani aliye katikati yako akimbia kuachia. Inaleta injili ya upako kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Washa makofi makubwa. Jamani, hapo upungui, unaongezeka. Sema amina kubwa kubwa. Hapo upungue, unaongezeka. Sijahubiri, nitahubiri. Sasa nataka niseme tena, ujumbe unasemaje? Nisaidie. Haya. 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 Yaani unisaidie, ujumbe unasemaje? Ukiwa na mashetani. Sasa naomba ukakamate vizuri. Ujumbe unasema malaika hawaji kukutumikia ukiwa bado uko na shetani. Haya, turudie kwa pamoja. 1 2 3, twende. Ndio. Shetani atakapotoka mbele ya uso wako akakimbia, ndipo malaika wanatoka mbinguni wanakuja kukutumikia. Sema amina kubwa. Fungua Biblia kitabu cha Mathayo. Nataka nitembee na muda, naona muda unaenda. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 10. Ikiwa bado uko na shetani, hapana. Neema yake Bwana inatulinda. Wimbo huu muupalilie vizuri na Jumapili uimbwe. Bwana apewe sifa. Umeingia kwenye ubongo. Ndio, hebu nisomee Biblia. Malaika hawaji kukutumikia ukiwa bado Nisomee Mathayo sura ya 400. 400 imo. Ya 4 mstari wa 10. Haya, soma. Soma, soma nihubiri. Tutasoma mstari wa ngapi? Mstari wa 10 hadi wa 11. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, heshima na utukufu na kupatia, limwagike kwa wingi katika maisha yetu, likatuponye na kutuganga na kutusaidia katika jina la Yesu. Na neno lako liwe ni moto juu ya kila uchawi na ushirikina na kila roho yenye kupinga katika jina la Yesu. Makofi makubwa kwa Baba yetu. Haya, nisome. Biblia inasema,
4 sura ya mstari wa 10, neno la Bwana linasema, ndipo Yesu alipomwambia,
neno la Mungu linasema, Biblia inasema, ndipo Yesu alipomwambia, akamwambia nenda zako shetani.
nenda zako Shetani.
Makofi kwake Bwana. Yesu anatembea, Yesu amerelax, Yesu ameketi, Yesu yuko makini. Akashangaa, anamuona shetani anakuja mbele ya uso wake, anamuona mwenye mapembe yuko mbele ya uso wake, anamuona nyoka yuko mbele ya uso wake, anamuona mbwa yuko mbele ya uso wake. Yesu alipotazama ni mwana nyoka, akajua ya kwamba huyu sio nyoka wa kawaida, bali ni shetani. Alipomtambua ya kwamba huyu ni shetani, Yesu akainua kinywa chake, akainua sauti yake, akamwambia hivi, shetani toka mbele yangu. Akamwambia shetani toka mbele yangu. Akamwambia shetani toka mbele yangu. Akamwambia shetani nipishe, ninataka kuendelea. Makofi kwa Yesu. Nataka nikwambie siku ya leo, inawezekana mbele ya uso wako kuna nyoka, inawezekana mbele ya uso wako kuna shetani. Ndio maana unapolala unaona matukio makubwa, una sababu ya kumwambia hiyo nyoka shetani, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Hata aliyeko kwako atoke akimbie kwa jina la Yesu. Ya nyoka akimbie huyo, mchawi wako akimbie huyo, mizimu yako ikimbie hiyo, inakemewa kwa jina la Yesu. Piga makofi kwake Bwana. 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 Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Haleluya! Punga mikono yako kwa Yesu aliye hai kabisa. Shetani alijua ya kwamba Yesu ni mtu wa kawaida, lakini alikuja kujua wakati Yesu alipotamka, toka mbele ya uso wangu, hata kuna mchawi wako hakutambui wewe ni nani, hata leo akutambue, ukamtamkie toka, atakuelewa. Nataka nikwambie, hata uwe masikini, shetani atakuelewa. Hata uwe tajiri, shetani atakuelewa. Hata kama una chochote, shetani atakuelewa. Shetani anachokiogopa ni Yesu aliye ndani mwako, ni Roho aliye ndani mwako, ni utukufu ulio ndani mwako. Ninataka nikwambie, hebu sema hivi, shetani toka mbele ya uso wangu. Sema toka, toka. Kuna kashetani kako mbele ya uso wako, kuna kashetani kako mbele ya nyumba yako. Leo tunakwambia katoke, katoke kwa jina la Yesu. Halo! Shetani akaja mbele ya Yesu akainua kichwa hivi. Shetani akaja mbele ya Yesu akaanza kumdanganya, wewe kama ni mwana wa Mungu badilisha jiwe hili liwe mkate. Kakaja kakamdanganya, kakaja kakamdanganya, kakampeleka juu ya fahari zake, kakamwambia wewe ukiniabudu mimi hapa, hakika nakwambia nitakupa miliki zote. Lakini Yesu akasema hivi, Yesu akasema ninaye baba yangu anamiliki kuzidi za kwako, ninaye baba yangu ni tajiri kuliko wewe. Kuanzia leo na kukemea, toka. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Malaika haji kukutumikia bado ukiwa na kashetani. Malaika hawezi kuagizwa kuja, ni mpaka shetani umkemee. Nisomee Biblia, nisomee Biblia, endelea.
Nasema
Biblia inasema Yesu akamwambia, kwa maana imeandikwa. Sema amina kubwa. Kwa maana imeandikwa, sema imeandikwa. Akasema imeandikwa, msujudie Baba wa mbinguni. Makofi kwa Yesu. Endelea mtumishi wa Bwana. Mwabudu yeye peke yake. Sikiliza, baada ya kumwambia maneno hayo, yalikuwa ni maneno ya kumkemea. Kila unapokuwa unatembea, hakikisha unamkemea shetani. Kila unapokuwa unatembea, usimhurumie ibilisi wako. Inawashangaa watu wanamwombea mchawi kuishi. Hakuna habari ya kumwombea mchawi kuishi. Tunamwombea kifo aende atangulie, aache watoto wako, aache nyumba yako, aache biashara yako, aache business zako, amwache mume wako, amwache mke wako, aache kazi ya mikono yako, aache kukulisha nyama. Tunamwambia shetani, kifo ulichokiandaa kikupate wewe, mauti uliyoiandaa ikupate wewe. Hatuna habari hiyo ya kuombea kuishi. Hata leo ninatamka mauti kwao. Sema amina kubwa. Halo, tuko pamoja? Sawa sawa, tivine shida tuli hamwe iwe. Mukama Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba hapo hapo Ibilisi akafanyeje?
Kisha Ibilisi akamwacha.
Biblia inasema baada ya kutamka hivyo, Ibilisi akamwacha. Hakuendelea kuwa katikati yake. Mchawi akamwacha, adui akamwacha. Sema amina. Lakini alimkemea. Unapotaka shetani atoke mbele ya uso wako, usiambiwe usikemee, bali inatakiwa ukemee kwa jina la Yesu. Na ndio maana shetani anapojua ana uwezo wa kuondoka kwa kukemea. Ndio maana anaileta roho katika familia yako. Ukianza kukemea, wanakuambia unawapigia kelele. Ni shetani kaleta roho akaimwaga mara pale. Anajua katika kukemewa lazima moto umpate. Ukemewe shetani ulipo, ukemewe mchawi ulipo, ukemewe mizimu ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unapokuwa unakemea, majirani wanasema unawapigia kelele. Nataka nikwambie, mwambie hizi kelele zinazotokea ni uhai kwa ajili ya familia, ni uhai kwa ajili ya jamii, ni uhai kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya! Alipokemea akamaliza, Biblia inasema kashetani kakakunja mkia, kashetani kakakunja mkia, kashetani kakaondoka, kashetani hakakuweza chochote. Yesu amekwisha kakemea, na huyo shetani aliye kwako anakemewa siku ya Jumapili leo. Moto ukamwakie kwa jina la Yesu. Aliyekamata mambo yako hayaachiliwe kwa jina la Yesu. Halo, soma Biblia inasema.
Tazama, akaja malaika.
Biblia inasema shetani alipoondoka, tazama malaika wakatoka mbinguni wakaja kumtumikia Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Lakini pale alipokuwa anahojiana na nani? Na shetani, malaika walikuwa hawajatumwa. Malaika walikuwa hawajatumwa. Lakini Biblia inasema alipomkemea shetani, toka mbele ya uso wangu. Shetani alipoondoka, Biblia inasema Mungu akaachilia jeshi la mbinguni kwa ajili ya utukufu wake, yakaweza kumtumikia. Malaika wakamtumikia, malaika wakamtumikia, malaika wakamtumikia, malaika wakamtumikia. Shetani akitoka kwako, malaika wanakuja kwa ajili ya kutumikia. Kuna malaika ambao wameandaliwa kwa ajili yako ili wapate kutumikia. Acha mama malaika wakutumikie, acha baba malaika wakutumikie. Pigia Yesu makofi makubwa. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unajiona unatembea huko peke yako, hauko peke yako. Unaweza ukajiona umesimama peke yako, haujasimama peke yako. Yuko Mungu ambaye ameagiza jeshi lake liko pamoja na wewe. Sema amina kubwa. Biblia inasema Yesu mwenyewe alipokuwa anahojiana na shetani, baada ya hapo akamkemea. Alipomkemea akaondoka. Alipoondoka, Biblia inasema Mungu akaagiza malaika wakaja kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ujifunze maana Leo Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, lazima nikwambie jambo kwamba shetani unayemhisi yuko mbele ya uso wako, lazima leo tumuamuru aondoke, si ndio? Lazima tumwamuru aondoke. Shetani aliyekamatilia maisha yako lazima amriwe aondoke. Shetani aliyekamatilia mmeo lazima amwachilie aondoke. Shetani aliyekamata kazi ya mikono yako lazima shetani tumwamuru aondoke, aachilie maisha yako. Aliyekamatilia watoto wako awaachilie leo, ili malaika watoke mbinguni waje kukutumikia. Na muomba Bwana hata saa hii na dakika hii, Bwana aweza kuachilia malaika kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia, ili apate kutumikia hatima yake siku itakapofika. Yesu aje akunyakue akupeleke katika ufalme wake. Washa makofi yako mazuri ulipo. Naomba usogee mbele. Robo shaka. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu anataka kufanyia. Kuna jambo zito Mungu anataka kulifanya katika maisha yako, katika mapito yako, katika njia zako. Namuona shetani aliyesimama mbele za Yesu yuko mbele zako, amesimama hapo hapo, yuko anatesa maisha yako, yuko anatesa kazi zako, yuko anatesa familia yako. Umewaza niende wapi? Hakuna mahali pa kwenda mama, hakuna mahali pa kwenda. Mahali pa kwenda ni kwa Yesu pekee. Naona mambo yanayokuchanganya. Shetani alienda mbele za Yesu kwa ajili ya kumchanganya Bwana Yesu, lakini alikuta amesimama imara. Kuna mambo yanakuja kwako, kuna shetani anakuja kwako, anachanganya maisha yako, anachanganya vitu vyako, unafanya kila kiendi, anachanganya rasilimali zako, anachanganya watoto wako, anachanganya ndoa yako. Ndoa yako tazama ilivyo, shetani yuko mbele ya ndoa yako, lakini nataka nikwambie, Yesu alimkemea shetani. Alipomkemea shetani aliondoka. Alipoondoka, Mungu akaachilia malaika wakaja kuwatumikia. Na wanaona watu ambao wana mateso, ambao wana shida, ambao wana dhiki, Yesu awasaidie. Sharabashaka. Sasa tulia, nataka niseme nao. Unafikiri shetani aliyekwenda mbele za Yesu anashindwa kuja kwako? Ndio maana Mungu akatoa neema, akawatoa mitume na manabii, akaweka katika ulimwengu huu ili wapate kusaidia taifa la Mungu. Nimesimama hapa kwa niaba ya Kristo ili apate kusaidia wewe. Huyu shetani ambaye yuko mbele ya uso wako, na mtazama akiwa mbele ya uso wako, na mtazama unapokuwa unatembea yuko pamoja na wewe. Amekujaribu kwa njia yoyote na amekutesa kwa namna yoyote, lakini nataka nikwambie, kwa sababu ni siku ya neema na baraka kwa ajili ya maisha yako, ninatamka hivi leo, shetani huyu anayekusonga, haijalishi we ni nani, haijalishi we ni mrefu, haijalishi we ni mfupi, ninatangaza leo huyo shetani kwa kinywa cha Baba yetu wa mbinguni, kwa sauti ya Kristo, ninamkemea adui aliye ndani ya maisha yako. Tena leo sitaki aishi kwako tena, nataka leo aondoke, akuachilie kwa jina la Yesu. Sasa nataka niseme hivi, kwa niaba ya Kristo, kwa uwezo wa Bwana, yule shetani aliye mbele yako aanze kuondoka. Yule shetani aliyekukaba aanze kuondoka. Yule shetani aliyekutangulia aanze kuondoka. Aliyekamatilia uchumi wako, aliyekamatilia ndoa yako, aliyekamatilia watoto wako, aliyekamatilia maisha yako, aliyekamatilia kila chochote unachokifanya, aliyekamatilia moyo wako, aliyekamatilia maisha yako, ninamwamuru akuachie leo kwa jina la Yesu aliye hai. Aanze kuondoka. Ninamkemea huyo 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 hapo. Ninamkemea shetani aliye juu yako, ninamkemea adui aliye juu yako, ninamtazama anavyokutesa, ninamtazama anavyokutesa, aanze kuondoka. Huyo mwanamke, huyo mwanamke aanze kuachiliwa, aanze kuachiliwa. Kuna mwanamke ametekwa hapa, kuna mwanamke ametekwa hapa, kuna mwanamke ametekwa hapa. Hata nilipokuwa na alikuwa hakuwa pamoja na mimi, shetani alikuwa amemteka. Aanze kuachia, aanze kuachia, aanze kuachia, aanze kuachia, aanze kuachia, aanze kuachia, aanze kuachia kwa jina la Yesu. Shetani namtazama, Toka! Mwachie mama huyu. Umemteka na kuona. Umeteka mambo yake. Umezindika madawa katika nyumba yake. Umezindika madawa kwenye mlango wake. Umezindika madawa hata kwenye maisha yake. Inakuamuru leo, inakukemea leo. Unamwachia mwanamke huyo. Unamwachia, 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 unamwachia. Unamwachia, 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 unamwachia. Unamwachia, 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 unamwachia. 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 Inasema leo, ondoka cha maisha yake. Ondoka cha maisha yake. Ondoka, achilia, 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 achilia. Katika jina la Yesu. Yesu anakukemea leo. Katika jina la Yesu. Kila roho inakuachia, kila roho inakuachia, kila roho inakuachia, mapepo yanakuachia, mizimu inakuachia, minara ya giza inaangushwa leo, minara ya kipepo inaangushwa leo. Kuanzia leo, shetani hauna mamlaka tena katika jina la Yesu aliye hai. Inaachia moto juu yako mama, inaachia moto juu yako, inaachia moto juu yako. Uanze kutembea kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, moto wake, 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 moto wake. Na kamata mapepo na majini, na yakamata leo, yakuachie mambo yako yasitawi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka juu ya maisha yake. Anafunguliwa mama huyo, anafunguliwa mama huyo, anafunguliwa mama huyo, anafunguliwa dakika ya mwisho, anafunguliwa leo, anafunguliwa leo, anafunguliwa leo, anafunguliwa leo. Inatangaza power, inatangaza power, inatangaza power, inatangaza power, inatangaza power. Ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Ewe binti leo, inakukomboa leo, inakukomboa leo. Nayaona mazindiko yako, nayaona mazindiko yako uliozindikiwa na shetani, yako mazindiko ambayo amekufanyia leo, nayakata leo, nayakata miti leo, nayakata miti. Inafukuza adui yako, inafukuza mke wako, akuachilie leo, akuachilie leo kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea uzima, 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 pokea uzima. Namkemea adui aliye mbele yako, akuachia kwa jina la Yesu. Natangaza sasa, natangaza sasa, natangaza sasa. Wewe binti, kuanzia leo ninaiachilia nguvu ya upako juu ya maisha yako. Kila roho zinazofuatilia zishindwe na zilegee kwa jina la Yesu Kristo. Ninapandisha mapepo yaliyo ndani ya maisha yako, yaanze kupanda, yaanze kupanda, yaanze kupanda, yaanze kupanda, yaachilie maisha yako, yaachilie maisha yako, yaachilie maisha yako, yaachilie maisha yako, yaachilie maisha yako. Hapo hapo ulipoketi, moto wake juu yako, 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 moto wake juu yako. Kila roho zikuachie, mapepo yakuachie, mizimu ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Inatangaza operation.
Namkemea adui aliye mbele yako mama, namkemea adui aliye mbele yako tena, namwamuru aondoke kabisa, atoke kwenye maisha yako, atoke. Namkamata kwenye tumbo lako, namkamata kwenye miguu yako, popote namkamata, namkemea, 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 namkemea. Wasaidizi uko wapi? Namkemea, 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 wasaidizi uko wapi? Namkemea, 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 namkemea ndani ya maisha yako, namkemea. Kuna adui ndani ya maisha yako, anafuatilia maisha yako, ni mwanzo wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Namkemea adui aliye ndani ya maisha yako, namkemea, namuondoa kwenye tumbo, namkemea. Amejenga nyumba kwenye tumbo lako, namkemea yule adui. Amejenga, amejenga, nimekujua umejenga nyumba kwenye tumbo lako. Leo nakutamkia leo kwa jina la Yesu Kristo, na hiyo dawa inayotazama ambayo imeitega katika malango yako, hiyo dawa inakamata leo na inaagiza malaika aichome kwa jina la Yesu. Umefuatilia maisha ya mtoto huyo, hautayaweza tena, bali natangaza neema, natangaza neema. Toka, toka mache, toka Kwa jina la Yesu. Raposheteke, rapashetekete, rapashatakata, rapashetekete, rapapapasata, rapashatakata. Rekomere, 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 rekomere. Kuna mikataba naiona kwako mama. Hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba. Watu wanayetaka uingie sasa, naikata hiyo mikataba mama, naikata hiyo mikataba, nakata kata kata kata, nakata kata mikataba, nakata kata leo, nakata kata urithi, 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 nakata kata mizimu, nakata kata wachawi, nakata kata kata kwa jina la Yesu. Raposheteke. Hey, pokea, pokea, pokea baraka za Abrahamu ziambatane pamoja nawe. Kuna jambo kubwa katika maisha yako mama, linatesa maisha yako. Kwani unakaa na mawazo? Kuanzia leo hizo fikira mbaya unazoziweka moyoni mwako lazima zitapikwe, lazima ziondoke kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho iliyo ndani ya maisha yako inayekutumikisha, hiyo roho inayotawala maisha yako, na iamuru kuachia mama, na iamuru kuachia mama, na iamuru kuachia mama, na iamuru kuachia mama. Ninaachia upako kwa ajili yako, upako wa kuponywa, upako wa kufunguliwa, upako wa kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafuta machozi ya moyoni, kuanzia leo katika jina la Yesu. Mama, naagiza moto, mama, naagiza moto kwako, naagiza moto kwako, naagiza moto kwako, naagiza moto kwako. Kila roho inayokusubaisha, kila roho inayokuteka, kila roho iliyozunguka nyuma yako, kila roho iliyo kwenye maisha yako, kila roho iliyozunguka nyuma yako, inasema, inasema leo, inasema leo, inasema leo, ni mwisho, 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 ni mwisho. Upone kwa jina la Yesu leo. Inakufungua, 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 inakufungua katika jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai kuanzia leo, uwe hai. Kila mipango inafutwa kwako kwa jina la Yesu. Baba, uwe hai, uwe hai Baba, uwe hai kwa jina la Yesu. Ninafuta roho chafu, mipango yote naifuta kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani aliyekutabiria mabaya, ninakutabiria mema kwa mamlaka ya Baba yetu mbinguni. Kuna mzigo mkubwa ulio ndani ya maisha yako kijana. Kuna mzigo mzito mkubwa ulio ndani ya maisha yako, mzigo wa kuisambaratisha ndoa yako. Shetani ameurusha kwako. Sasa nakutamkia leo, huo mzigo unaondolewa. Jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kwenye kaburi la Lazaro, hilo jiwe liliondolewa na kuondolea jiwe kuanzia leo, na kuondolea jiwe. Kuna jambo kubwa naliona katika maisha yako kijana, jambo zito mno sana ambalo limeandaliwa na Ibilisi, ambalo limeandaliwa na wachawi kwa ajili ya kutesa ndoa yako na kwa ajili ya maisha yako, ubaki kuwa peke yako bila kuwa na mtu yeyote. Ndilo kusudi la Ibilisi. Na kutamkia unabii huu, usipuuzie. Inakupasa kuomba kwa bidii na kuiongeza imani ya kutosha na kuamua kumtumikia Bwana wa majeshi aliye hai. Na kutamkia kijana ambaye mimi nimekuweka mkono huu kwa ajili ya maisha yako, niko kinyume na kila roho zinazotawala juu ya maisha yako, na ziamuru zikuachie kuanzia leo, na ziachilie maisha yako. Kimbia, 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 mwachie, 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 achia, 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 achia ndoa yake, achia, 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 achia kuanzia leo, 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 maisha yake yaachilie leo, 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 yaachilie leo kwa jina la Yesu.
Free. Naomba kanisa tusimame. Naomba tusimame sote. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa kumheshimu Mungu wako. Naomba usimame ulipo. Naomba usikae. Alafu tukiwa tunaomba, usikubali kukaa. Hii ni vita. Ukikaa ukakaa kabisa, shetani anayewatoka hao anaweza kuja kwako. Nakupa taarifa hiyo. Tukiwa katika kwenye maombi, jitahidi na wewe kuomba. Usikubali kabisa kukaa na kutulia. Maana adui ni mtu mbovu, ni mtu mbaya. Biblia inasema shetani amtokapo hupitia mahali ambapo unaelewa. Sasa anapoenda anaenda kutafuta mahali pa kuishi. Kwa hiyo unapotulia, shetani huyo anaweza akakuingilia ukatupa kibarua cha kukuombea. Kuna jambo nataka niliongee hapo hapo ulipo.
Naomba utulize vyombo kidogo, mtumishi wa Bwana. Naomba ufumbe macho yako ulipo. Kuna jambo nataka, Mungu ameniita mahali hapa kwa ajili yako. Ameniita mahali hapa kwa ajili ya kitongoji. Ameniita mahali hapa kwa ajili ya kijiji na taifa lote kwa ujumla. Ameniita mahali hapa kwa ajili yako nipate kusaidia. Sina uwezo, sina mamlaka ya kuweza kuzuia kila ambacho Roho Mtakatifu anakiongea kwa ajili yako. Lakini naomba utulie katika uwepo wa Mungu kwa dakika mbili. Tulia katika uwepo wa Mungu. Tulia kabisa katika uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie jambo. Nataka nikwambie kitu. Kuna mtu amefungwa na amefungiwa katika kwenye mti. Anatembea lakini amefungiwa kwenye mti. Na huyo ndiye mwanamke. Amefungiwa katika kwenye mti. Yaani hata anapotembea sio yeye. Nataka jionyeshe mara moja. Huyo mtu amefungiwa kwenye mti. Nataka utukiwa katika rohoni. Nataka niombe hapa aonekane. Nataka niombe hapa aonekane. Kuna mwanamke amefungiwa kwenye mti. Anatembea lakini amefungiwa kwenye mti, yuko kwenye msitu. Sura yake sio yenyewe. Anahitaji msaada mkubwa. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Popote ulipo uliyefungwa wewe, ninaamuru utoke kwenye kifungo kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyefungwa kuanzia leo, lipuka mara moja kwa jina la Yesu. Lipuka wewe uliyefungwa kwenye mti, lipuka kwa jina la Yesu. Na kukamata wewe ambaye umefungwa kwenye mti, ambaye umepewa sura ya kinafiki, ya kipumbavu, ya kijinga, ambayo sio yenyewe, sura ambayo sasa ni photocopy. Na kuita wewe njoo popote ulikofungiwa, wewe uliyefungiwa kwenye mti, nataka ufunguke leo, nataka ufunguke leo. Uliyefungiwa kwenye mti, ufunguke kuanzia leo, ufunguke kuanzia leo, ufunguke kuanzia leo. Ewe mwanamke leo uliyefungiwa kwenye mti, utoke kwa jina la Yesu, utoke msituni, utoke kwa jina la Yesu. Kuna mwanamke amefungwa, amefungwa kabisa, yuko kichakani, amefungiwa, amefungwa, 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 amefungwa akaonekana, amefungwa akaonekana, amefungiwa kwenye mti. Lazima nimsaidie huyo. Kuna mwanamke huyo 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 hapo, huyo hapo, inataka nimwombee atoke kwenye kifungo, atoke kwenye kifungo, atoke kwenye kifungo, atoke kwenye kifungo. Umefungiwa wapi? Umefungiwa kwenye mti. Bwana ananiambia lazima, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke huyo hapo, lazima utoke huyo hapo, lazima utoke huyo hapo. Nani aliyekufunga leo? Nakufungua leo, leo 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 nakufungua leo. Nataka nione hapa watu waonekane, watu waonekane. Sitaki kuweka mikono juu ya watu, lazima nione ajitokeze, lazima nione mtu ajitokeze. Hii ni ishara ya Roho, hii ni ishara ya Bwana, hii ni ishara ya uponyaji, hii ni ishara ya uhai, hii ni ishara ya uzima. Lazima Bwana atende sasa. Kwa nini unamfunga huyo mwanamke? Na ni nani aliyewaambia kumfunga? Ni nani aliyewaambia kumfunga? Mnamwachia leo kwa neno la Bwana. Mnaachia watu wa Bwana. Nataka niombe maombi ya moto sasa. Natangaza maombi ya moto. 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 Natangaza maombi ya moto katika madhabahu ya Bwana. Moto unawaka mara saba. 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 Kila roho inawachilia, kila roho inakimbia, kila roho inawachilia. Toka msituni. Uko wapi? Uko wapi? Nataka uje. Nataka uje haraka. Nataka uje haraka. Umepewa sura sio? Umepewa mwili sio? Leo naita sura yako. Leo naita mwili wako. Leo naita sura yako. Umeteswa inatosha. Umefungiwa kwenye miti inatosha. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ni upako wa moto. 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 Hata na wewe ulioko, kama kuna mwingine amebaki, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima upone kwa jina la Yesu. Wamama, kwa nini mnafunga? Nashika mkono huu, Kwenye kichaka, toka kwenye kichaka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninakutamkia leo, Bwana amekufungua, amekuponya kuanzia leo. Yaani umepona kabisa. Yaani swala la kuzubaa kabisa, ulikuwa ni mti ambao ulipokuwa umefungiwa. Kuanzia leo huo mti unakatwa popote ulipo, unanyauka kwa jina la Yesu. Ninakuita, anza kutoroka kuja, anza kukimbia kuja, anza kutoroka kuja, anza kutoroka kuja, anza kutoroka kuja, anza kutoroka kuja, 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 kuja. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Kuja, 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 kuja. Watu wanatoka msukule, watu wanatoka msukule, watu wanatoka msukule. Naona watu wanakuja, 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 wanakuja. Kuja. Three. Kuja. Na wewe kuja. Na wewe kuja. Chomana, chomana ni hizo sina. Na wewe kuja. Na wewe kuja. Hawana meno upako wao. Ni mashabiki yenye wana ndagashi. Na wewe kuja. Na wewe kuja. Na wewe kuja. Na wewe kuja. Kamata mikono yake. Mkamatie mikono yake hiyo. Tumpe operation ya Roho Mtakatifu imtengeneze, imfanyie mambo makubwa. Kuna kitu amekishikilia katika maisha yake, bado amefungwa, anafunguliwa leo. Mama, mambo yako yamefungwa, yanafunguliwa, na maisha yako yanafunguliwa. Ninakutoa kwenye kichaka kinene ambako wamekuficha huko huko, unatembea lakini wewe uko kwenye kichaka umefungiwa kule, wamekuweka kama kivuli. Leo natangaza rasmi leo kufunguliwa, mama njoto, kufunguliwa sasa, kufunguliwa sasa.